Ni chafu sana. Everywhere in our soko is very dirty. Lakini hakuna siku tumeona hata kiongozi mmoja akiingia hapa.
Yes.
Tumeshinda hii soko more than 3 years, but there is no time we've got maji kwa hii soko. Hii soko ni kama kiwanja ya ng'ombe
Na mbuzi.
Na mbuzi. Sasa tunauza kidogo, ng'ombe inakula kidogo. Tunarudi sisi tunatoka a long way as far as Bartabwa kukuja kuleta contribution kwa hii soko. Hii soko ni soko mzuri sana, lakini wale viongozi tumewachagua hakuna siku wanaingia soko ndio waone soko vile inatakikana itengenezwe. Sisi tunalipa maneno ya cess, na hiyo cess hata wametulipisha hata zaidi, kwa sababu kwa saa hii kila mtu kati yetu anaambiwa alipe kulingana na gunia, na hiyo gunia wanataka tulipe kwa shilingi 100. Ukiwa na gunia 10 wanataka 1,000.
Yes.
Ukiwa na mikomba ya ndizi wanataka kwa kila kikomba wanataka kuchukua 30 bob, na ukiwa na ndizi zaidi ya 100 wanataka 1,000.
Yes.
Kulingana na uchumi ya saa hii, sisi tunaona hiyo pesa ni mingi sana, hata hatuwezi weza hata kulipa. Shida ingine, soko yetu hakuna maji.
Hakuna maji. Yes.
Tumeshinda hii soko more than 3 years, but there is no time we've got maji kwa hii soko. Another problem with this market ni chafu sana.
Hakuna drum ya chafu.
Everywhere in our soko is very dirty.
Yes.
Tunataka viongozi wale tutawachagua at least wakuja waone hii soko ya Marigat ni soko kubwa sana Kenya. Ni ile soko inatoa revenue mingi sana kwa Kenya, ila hata sisi tunapeana.
Yes.
Hakuna hata soko inalinganishwa kwa Baringo County.
Yes.
Ama aje wa mama?
Hivyo. Yes.
Sasa sisi tunaomba kama hata president ataingia hii soko atusaidie kupanua soko. Hii soko population yake imegrow, na population vile imegrow, space imekuwa kidogo, revenue iko juu, sisi hatuna huduma. Sasa tunaomba usaidizi sana hapo.
Mmejaribu kuongea na viongozi wa hapa, mmejaribu kuwaelezea hizi shida?
Kila siku tunasemanga, lakini hatujaona response. There is no day wame response, especially kwa upande ya maji, because our health is our priority. Na hakuna siku tumeona maji ikiletwa hii soko, na sisi tunalipa kila siku soko.
Yes.
Hakuna mtu kati yetu amekataa kulipa revenue.
Ndio ile drum waweke maji.
Sasa ile kitu sisi tunaomba kwa viongozi wa saa hii, tunaomba wakuje watujengee hii soko, watuwekee fence. Hata vitu yetu mara mingi tunaleta, lakini haina security, inaibwa kila siku, tunalipa ile inabaki inaibwa. Sasa tunaomba kama wanabiashara ya Marigat Market, we are requesting all the politicians plus the president wakuja waweke mkono hii soko.
Ni kweli.
Hii soko ikitengenezwa italeta pesa mingi Kenya na italeta ujenzi, tutajenga pamoja Kenya.
Yes.
Asante.
Mami mmoja ameongea, mwenzetu amemaliza.